Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper 50 Cent huwa yupo mstari wa mbele sana kwa kanya na kumkingia kifua rapper Eminem pale ambapo anakuwa amezungumziwa vibaya ama tu kufanyiwa kitendo chochote cha kuonesha kwamba haheshimishwi kutokana na ukubwa wa muziki wake, na hii ni kutokana kuwa ndiye mtu ambaye amemfanya 50 Cent kuwa 50 Cent huyu ambaye tunamfahamu, na hii ni kutokana tuna kumsaini kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini pia kumpa push kimuziki mpaka kufanya makubwa kwenye industry katika kipindi chote ambacho alikuwa akifanya vizuri way back kuanzia album ya kwanza awe signed chini ya Sharp Records and Aftermath ya Dr. Dre. Sasa kuna interview, ni latest interview kupitia podcast inaitwa The Big Podcast ya Shaquille O'Neal ambaye alimfanyia mahojiano mtu anaitwa aliyewahi pia kuwa mchezaji wa ligi ya kikapu nchini Marekani NBA aitwa Jamal Crawford, na kwenye conversation zao Jamal Crawford akasema kuwa Jay-Z ndiye msanii wa hip hop ambaye amekuwa na impact kubwa sana kwenye industry ya muziki ya hip hop kiulimwengu kumzidi hata Eminem na mauzo yote ya album zake. Kwenye hii conversation Jamal alisema hivi: impact ya Jay-Z kwenye muziki wa hip hop ni mkubwa kuliko hata album zote ambazo Eminem ameuza, na hivyo ndivyo ilivyo. Na Shaquille akasema kwamba yeah, hiyo ni point nzuri. Sasa kutokana na kipande cha video kusambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii Instagram na hata Twitter, hasa Jamal akimpa crown ama akimpa hadhi ya juu Jay-Z dhidi ya Eminem. Video hii ilikuwa shared pia na moja kati ya page itwa Hip Hop Fans kwenye mtandao wa kijamii, and 50 Cent pia akaamua kutokulikalia kimya hili, ambapo alikuja kukana na kusema kwamba that's bullshit, tena kwa kushusha comment lichokuwa hakuandika chochote, lakini hii ni kama imeonyesha amepinga kile ambacho Jamal alikisema kwamba impact ya Jay-Z kwenye muziki wa hip hop ni kubwa kumzidi rapper Eminem, na hii si mara kwanza kwa 50 Cent kumkingia kifua Eminem. Kwenye moja ya interview ambayo alifanya hivi karibuni, rapper 50 Cent aliwahi kusema kwamba huwa anashangazwa ni kwa nini rapper Eminem huwa hapewi hadhi ya juu kama vile ambavyo inatakiwa, na hii ni kutokana tuna makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki kwa kipindi kirefu, na aliyazungumza hayo kupitia Ebro in the Morning mapema kabisa mwa mwaka huu 2023. Hii hapa ni SnS Manager.